Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mtu mmoja amefariki dunia huku watu wengine wawili wakinusurika kifo baada ya kuingia kwenye shimo ambalo linahifadhi maji kwa ajili ya uoshaji wa magari.
Kwa majina naitwa Abduli. Huyo mwenzetu alotutoka ni mfanyakazi mwenzetu hapa Kaushi. Sasa alikuwa ameingia huko chini kwa lengo la kutegesha lile chujio lipate kupandisha maji juu kwenye hiyo pump. Ghafla akawa amesema hewa mbona jamani imekuwa ni nzito. Mimi nilikuwa niko kwa juu na mwangalia chini, maana ikabidi niwaambie watu mmeambiwa mvute hii mashine ipande juu, hewa huko chini imekuwa nzito. Ghafla ile mnanili imeshatoka sasa hiyo mashine, naangalia huko chini ya kisima, namuona rafiki yangu amedondoka, yani kwa kichwa kimekaa chini, miguu imekaa juu. Ndo mwenzetu mwingine naye amemfuata kumuokoa ambao ni Tolu, naye pumzi ikawa imemuishia. Mwingine naye amemfuata watatu ni Toni, naye pumzi ikawa imemuishia. Kwa hiyo huyu Toni alikuwa ameshamtoa Tolu kidogo, amempandisha usawa juu, naye pumzi ndo ikawa imemuishia. Ila Tolu kwa sasa amepelekwa hospitali, mwenzetu mmoja ndo huyo ametutoka na Toni ni mzima. Ni pumzi tu ilikuwa imemuishia bro.
Walioshuka huko chini ni watu wangapi?
Walishuka ni watu wawili kumuokoa. Ila mara ya kwanza alitangulia Tolu kama Tolu.
Kwa watu watatu walishuka?
Watu watatu ndo walishuka. Hapana, kuna mota nyingine hii mvua ya juzi iliyotokea ilikuwa imezama huko chini. Kwa hiyo mwenzetu alikuwa anaenda kutafuta njia, maana imekodishwa pampu nyingine ili atege chujio huko chini, maji mengine yapande juu, aiangalie ataitoa toaje huko chini.
Yaani kilichotokea kifupi ni kama afande alivyoelezea hapo mkuu, yani kwa tunasafisha kisima. Baada ya kusafisha kisima hapo ndo ikawa jamaa ameshuka, yani kifupi yani.
Naitwa Anthony Felix, naishi hapa hapa ndo nyumbani. Kilichotokea ni ajali, tulikuwa tunasafisha kisima, bahati mbaya mtu akateleza huko chini, kaziba, akakosa pumzi, nguvu zikaisha, akashuka mwingine kwenda kumsaidia, na yeye hivyo hivyo akawa hana pumzi. Ikabidi sasa mimi nijitolee, nijifunge kamba, nishuke. Ikabidi nikashuka kwenye kisima, nikaweza kumuokoa huyo ambaye alikuwa yuko yeye juu. Yule aliyeko chini nikashindwa kumfunga kamba, nikamfunga tu mmoja, huyo Mjapani ambaye anaitwa Sifie. Ni huko chini huyo mmoja alikuwa ni mtu kwa mara ya kwanza kabisa hamna mtu alikuwa ameshuka chini. Tulikuwa tuko juu tunavuta maji. Sasa ile mashine ndo tukabidi tuisogeze ili isifikie yale maji chini. Sasa katika kuisogeza ile mashine ndo akateleza mmoja ambaye huyo Asifiwe huyo akaangukia chini. Kwa ujumla ni watu watatu pamoja, watu wawili pamoja na mimi watatu. Yaani tulishaongea na mafundi wataalamu waje kutoa, wakasema watakuja. Sasa kutokana na sisi ni vijana, tukaona tujitolee. Sasa katika kujitolea ndo ikatokea hiyo ajali. Anaitwa Asifiwe, lakini jina tunalomuita hapa.
Jina naitwa Musa Abdalla, ni mkazi wa maeneo ya Uswahilini. Kiukweli nilikuwa eneo la tukio kuanzia tukio linatokea anapozama. Na alizama wa kwanza akawa amepotelea, wa pili pia akaingia kwenda kumsaidia. Baada ya hapo na yeye alipishiwa nguvu. Ikabidi mtu mmoja jitolee aweze kumtoa yule mtu. Tumemtoa wa kwanza tukamweka, tukiwa tumeshapiga tayari simu fire.
Baada ya kumtoa saa hiyo hiyo fire wamefika. Wamefika, ina maana pale wangetakiwa waje kwa haraka na vifaa vilivyoko kwa wakati waweze kuingia na kumuokoa yule mtu mwingine. Lakini badala yake wameanza kuja na vifaa ambavyo havina, yani havieleweki, wamejifunga, mara wamerudi wanapiga story, wamekuja pia kwa kuchelewa. Ina maana hiyo pia imesababisha kwa ndugu yetu kupotea. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri yani fire kiukweli wangejitahidi kwenda kwa wakati, kwa sababu pia kuna uzembe uliotokea ndani yao. Vifaa wanavyokuja navyo havikidhi. Kama mtu amekuja kuokoa, anakuja na machela ya nini? Ya kazi gani sasa? Ina maana amekuja kubeba maiti. Wamekuja wanaangalia, wanaondoka, wanaangalia, wanaondoka. Vifaa walivyokuja navyo havina kazi, inabidi wakafuate vingine. Na sisi tulishajitahidi tukaokoa mtu mmoja. Ndio jitihada tulioifanya. Kiukweli fire bana waongeze jitihada. Pamoja na uzembe tuliofanya sisi, lakini pia jitihada ziongezeke kwa fire.
Kwenye kisima. Ukiangalia kwa jinsi kinavyoonekana ni kisima cha kutengenezwa ambacho kimejengwa kwa ajili ya kuhifadhi maji ya kutumia kazi mbalimbali. Na tulivyoambiwa watu walikuwa wanasafisha, na wote tunafahamu mazingira yalivyo kwa sasa, kuna mvua Arusha. Hizi mvua zinatibua maji. Na kwa taarifa tulizopewa ni kwamba haya maji yanatumika katika kufanya kazi za kuoshea pia magari. Na kwa kuwa yako tope, sidhani, na wakatambua kwamba hichi kisima kina maji machafu. Na uchafu wake wakagundua labda ni tope ambalo limetwama, kwa wakafikiri namna ya kuweza kupunguza lile tope. Na katika kupunguza hilo tope ndo bahati mbaya. Iko kisima ni kirefu, nafikiri kwa makadirio futi 30 kile. Kwa makadirio sijakipima, lakini kina futi 30 kwenda mbele. Kwa katika zile futi 30 hewa inapungua. Yule mtu tunaamini kwa kufanya kazi, afu ameshuka kwenye umbali ule, hana kifaa chochote cha kumsaidia kuinhale hewa safi, lazima angezidiwa. Kule hata ukifanya kazi, hata sisi wenyewe tuna vifaa maalum, lakini ukiingia kule huruhusiwi kukaa zaidi ya dakika 20, kwa sababu tunaamini ule mtungi wetu una baa 300. Mtu akikaa kule sana ni dakika 30 ile imeisha. Lakini bahati nzuri kile kinatupa alert. Si ukiwa kule kinakuambia kwa sasa hivi hewa iliyopo ikibaki dakika 5 10 inakuambia hewa iliyopo sasa haitokaa zaidi ya dakika 10. Kwa atawapa ishara mumvute mwenzenu afanye nini? Atoke. Sasa hapa watu hawakuwa na tahadhari kwa sababu yule bwana hakuwa na kamba. Huyu wa pili amenusurika kwa sababu alifungwa kamba. Yamkini hata yule wangegundua mapema kama angefungwa kamba, hata kama angedumbukia kwenye maji bado angetoka kwa haraka kwa sababu wangemvuta. Hata kama huna nguvu, lakini kwa sababu zile kamba rescue belt zinafungwa vizuri, hata kama atakaa vibaya lakini atatoka akiwa salama. Angeweza kuvutwa, tungesaidia kwa huduma zingine za kawaida.